Wa Ayoma TV. Ayoma TV tumeweka kambi hapa katika wilaya ya Chato mkoani Geita katika kumbukizi ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakwenda kukupa matukio yote ya kile kilichoendelea hapa Chato, lakini pia wananchi wanamkumbuka kwa yapi aliyekuwa rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Maji wa Ayoma TV kama unavyojionea hapa mbele yako, hawa ni baadhi ya watu ambao walijitokeza hapa katika uwanja wa Magufuli Chato kwa ajili ya kuja katika maadhimisho ya kumbukizi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu ni wengi ambao walijitokeza kutoka maeneo mbalimbali, na muda huu jioni kabisa watu hawa wanaanza kupata usafiri kwa ajili ya katika maeneo yao. Ayoma TV hapa ni katika uwanja wa Magufuli ambapo maadhimisho ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamefanyika, lakini kundi hili ni kundi la vijana ambao wao wametoka maeneo mbalimbali katika wilaya hii ya Chato. Hawa ni vijana ambao wanatokea katika eneo la Katoro, wengine wanatokea katika eneo la Katembo, lakini wapo na Nyakatembo, lakini wapo hapa mpaka muda huu wa jioni kabisa wamekosa usafiri, lakini walikuja na usafiri wa bure. Usafiri huo umewaacha, lakini wao sasa wana mambo mengi ya kuzungumza, tupate kuyasikia nini wanazungumza kutokana na hali iliyowakuta hapa. Bana, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaya Matias Mbuzi Mbili.
Inaonekana wewe ni kijana kabisa, mwanafunzi.
Niko mwanafunzi nasomea hapo nali Maweni hapo.
Nini kimekukuta?
Yaani sisi tumeitwa nali kwa usafiri wa bure kwa magari ya diwani yetu Godi. Walitutangazia kwamba ni bure na kurudishwa tunarudishwa bure. Sasa tumeletwa bure, muda wa kwenda kula tumesikiliza hapo hapo nali hotuba rais, muda wa kwenda kula tumeenda kula huko, kurudi tukakuta gari alipo ameshaenda.
Ameshaondoka.
Na umbali wa kutoka hapa Chato mpaka Katoro ni kama kilomita ngapi?
Kuna umbali kabisa mkubwa yani.
Nauli inakuwa ni shilingi ngapi?
Nauli ni shilingi 3,000.
Nauli shilingi 3,000.
Yeah.
Wewe unafikiri sasa ni nini shida mpaka mkaachwa?
Shida ni tulienda kula. Ndio tukawa tumeachwa na gari ile foleni ya kupata ule msosi kufuatana na sheria iliyokuwepo. Tufate msongamano, tutii sheria.
Kwa hiyo sasa nyinyi nini sasa mnakitaka hapa?
Sisi tunachokitaka watusaidie tuweze kufika nyumbani.
Lakini nyinyi ni wanafunzi, si ndio?
Yeah.
Kwamba kesho mnahitajika shuleni.
Yeah.
Na kesho kuna testi shuleni.
Sasa unafikiri itakuwaje kama mazingira yenyewe haya ni mageni na msipopata nafasi ya kurudi nyumbani, mnafikiri itakuwaje kwaje na mtalalaje?
Yaani itakuwa ngumu sana kwa sisi. Kwa maana sisi hapa huku sisi ni wageni, hatuwezi kuna nini kulala kufika kwa mji wa mtu tukasema eti tulale. Kwani huku sisi ni wageni, yani sisi tunachoomba tufanye waturudishe tu nani kwetu, kwa maana wametuleta wa bure. Na walitutangazia kabisa yani kwenda Chato ni bure kwa magari ya diwani. Na sisi tukao tumepanda mle kwa magari ya diwani. Wakatuambia hadi eneo la kukusanyikia tuende Chato. Tukao tumepanda, tumekuja hadi Chato, tumeshushwa Chato. Sasa muda wa kwenda kula ndio kama wamefanyaje, magari yameenda. Magari yamejaa.
Na lakini pia wapo vijana wengine wadogo kabisa hawa kama unavyoona. Bana, mambo vipi?
Poa.
Vipi?
Poa.
Shida ni nini mpaka umekuwa hapa muda huu baada ya kurudi nyumbani?
Shida ni msosi.
Chakula.
Ndio.
Bana, hili ni kundi la vijana ambao wameshindwa kutoka hapa Chato kuelekea kwao ambako ni Katoro, lakini wengine wanatokea maeneo ya karibu na Chato kutokana na usafiri waliokuja nao kuwaacha. Hii ni Ayoma TV, endelea kuwa nasi kwa habari nyingine mbalimbali masaa 24.